بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، hatuna budi kuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa yeye ndiye mwenye kusababisha yale yote yanayotokana na sisi wanadamu. Kheri zote unazofanya ni taufiki yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na huwa ni neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujalia inayostahiki umshukuru, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akuongezea. Mmoja wa hizo neema ni kuweza kuwa tumeswali salatu dhuhur ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, ambayo ina malipo zaidi ya swala yoyote nyingine tunazoswali katika miezi mingine. Vile vile kubaki pia Mwenyezi Mungu akakupa taufiki, akakusahilia ukawa ni mwenye kubaki na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema nyingine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, illa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia utulivu na rehma yake na hufinikwa na malaika, na mwisho kuondoka wakiambiwa qumu maghfuran lakum, inukeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Hivyo kule kukaa maeneo kama haya majalisu dhikr, hiyo yenyewe ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala kama imekuwafikia, na kubwa zaidi tumtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie na sisi tukiondoka tuwe ni wenye kuambiwa ondokeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Unwani ya darasa yetu ya leo, nataka nizungumzie sifa za wachamungu. Wachamungu ni kina nani? Kwa nini mada hii ndugu zangu? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yale mengi aliyotufunza, basi utapata kuwa kitakachowapa wanadamu mafanikio yao ya dunia na ya akhera ni pale watakapokuwa wacha Mungu. Yatakao wasahilia mambo yao ni pale watakapokuwa wacha Mungu. Jambo litakaloepusha wao adhabu ya dunia na adhabu ya akhera ni pale watakapokuwa wacha Mungu. Na utapata Qur'ani nzima imejaa na jambo kama hili. Mara Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka waumini wamche Mungu, mara anawataka watu kwa ujumla, mara anamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukisoma Qur'ani vizuri utapata wacha Mungu ndio watakaofaulu hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mzungumze yaliyokuwa ni mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu, na atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo ndiye aliyefaulu, tena kufaulu kuliokukubwa. Ndugu zangu, baada ya kusikiliza kuwa uchamungu ndio unaompa mtu mafanikio Kutaka kueleza wacha Mungu ni kina nani, lengo si kutaka eti tuwajue, ni kutaka tujijue sisi. Hapa haya mazungumzo tunaoelezwa na Mwenyezi Mungu, wacha Mungu ni kina nani, ni zipi alama zao. Hamna faida ya sisi kutaka kuwajua wacha Mungu ikiwa hatutoupata huo ucha Mungu kwenye nafsi zetu. Nataka nirejelee haya maneno. Hatuko hapa sisi kuzungumzia watu fulani ndio tumekaa chonjo kutaka kusikiliza tuwajue wacha Mungu ni kina nani. La, tuko hapa kutaka kujijua sisi. Mungu atakapoeleza wacha Mungu ni kina nani, je, sisi tupo? Hizo alama tutakazozieleza, hizo sifa tutakazozieleza, je, mimi mzungumzaji na ninyi mnaonisikiliza na yoyote mwingine atakayesikiliza, tupo katika hizo sifa? Na ya laiti ingekuwa maisha yetu yote tutakaa kinamna hiyo, kwamba kila linaloelezwa basi tutapoint vidole kwenye nafsi zetu kujijua, wala sio kutaka kujua wengine. Wengine haijalishi, maadamu wewe ulipozaliwa ulizaliwa peke yako, na siku utazikwa utazikwa peke yako, na utakwenda kwa Mwenyezi Mungu peke yako, wa kullun atihi yawmal qiyamati farda. Haijalishi wewe ujifungamanishe na wengine, hamutahukumiwa pamoja. Ya kwako wewe hawataulizwa wao, ya kwao wao hutaulizwa wewe. Kwa hiyo wewe hasib nafsak wahtamu binafsik, wewe shughulikia nafsi yako, ichunguze nafsi yako, rekebisha nafsi yako. Ukimfikiria mwenzako mpendelee mazuri, ukimfikiria mwenzako mpe maneno mazuri, ukimfikiria mwenzako muongoze katika kheri. Lakini alihtimamu alkabir ni wewe na nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametueleza sifa nyingi za wacha Mungu. Fahari sote tupate kufahamu ni kina nani, alla na sisi tukapata baadhi ya sifa ikatupa moyo kwa wacha tukamilishe na zingine pia tuwe nazo. Lakini kabla hatujakwenda kueleza ile aya niliyoikusudia kuizungumza au ayat nilizokusudia kuzizungumza leo, nataka tu kwanza nieleze maana ya taqwa Allah ili ieleweke, na huu utakuwa ndio kama utangulizi wa kuingia katika anwani yenyewe. Maana sisi ikiwa tunazungumza sifa za wacha Mungu mpaka mwanzo tuwajue, yani mcha Mungu huwa ni mtu wa aina gani? Mcha Mungu huwa ni mtu yupi? Taqwa Allah, kwanza neno lenyewe kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nawatolea muhadhara kwa lugha ya Kiswahili, sina budi niwaambie kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri tuliyoipata kwa mashehe wetu. Lakini tukienda kueleza maana ya taqwa Allah, si kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wameichukua wao kwa ijtihada yao, lakini tukienda kuangalia maana ya lugha hasa, utapata hiyo sio maana iliyokusudiwa. Unamwogopa Mwenyezi Mungu kwa madhambi aliyofanya ili asikuchome, lakini takwa ni kuogopa kuingia kwenye madhambi, si kuogopa wewe kuchomwa ama kuadhibiwa kwa ulioyafanya. Na kuogopa kwa maana ya madhambi uliyoyafanya kwa Kiarabu ni khashya au khaufu. Ama taqwa ni kinga. Kabla hujafanya wewe wataka ujitahidi ili usifanye. Sisi twafunga mchana twala usiku, twafunga mchana twala usiku. Haya ni mazoezi Mwenyezi Mungu anatufundisha. Lengo ni takwa, la'allakum tattaqun, ili mustakbali wetu tusende tukayafanya yenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku nyingine tutakuja kueleza alaka ya takwa na saumu, ndio muone yani kuna hikma gani tuambiwe fungeni ili mupate kuwa wacha Mungu au mupate kuwa minal muttaqin. Kwa hivyo nitaeleza maana yake, kisha baadaye mtaniruhusu nitemke hivi hivi wacha Mungu, lakini mtakuwa mshaelewa na kusudia nini nikisema wacha Mungu kwa maana ya takwa. Ninyi wenyewe mtaniruhusu kuwa nikisema wacha Mungu, kwa sababu hakuna tafsiri nyingine ya Kiswahili inaweza kuitamka kwa ufupi, lakini kwa lugha ya Kiarabu wanasema taqwa lugha maakhudha min alwiqaya. Neno taqwa kwa lugha ya Kiarabu imechukuliwa kutoka neno wiqaya, wama yahmi bihi alinsanu nafsa, kitu ambacho mwanadamu ataweza kujihami nacho.
Ana labistu dir, nimevaa dir ya vita, attaqi bihi min rimahi al-a'da, nimevaa dir ile nguo ya vita, najikinga nayo na mishale ya maadui. Fattaqwa maana yake hiya maakhudha min alwiqaya wa ma yahmi bihi al-insan, kitu ambacho Muislamu atakuwa anajihami nacho. Na kiistilah, yani kimaana ya kielimu, an taj'ala ma bainak wa baina ma harrama Allah hijaban wa hajiza, ni kuweka baina yako wewe na yale Mungu aliyoyaharamisha hijab. Hiyo ndio maana ya taqwa. Au tunaweza kusema ni wewe mwenyewe kujiwekea kinga na adhabu ya Mungu, kwa sababu wewe ukifanya yaliyoharamishwa ndiyo atakosababisha wewe ukachomwe. Kwa hivyo wewe unapoweka kinga, ni kuweka kinga usende ukaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ulioamrishwa na kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyokukataza. Na hiyo ndio maana ya takwa kilugha na kiistilahi. Asema al-Imam Ali ibn Abi Talib. Sasa ni maneno ya salaf katika kueleza takwa, na mara nyingi yale yote yanayoelezwa yanakuja kwenye mahali moja, yote yanakuja kwenye maana moja. Ali radhiallahu anhu anasema taqwa hiya al-khawf min al-jalil. Khawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khawf ya kuwa ukifanya yale Mwenyezi Mungu aliyokukataza huenda ukakosa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukaingia katika adhabu yake. Al-amalu bitanzil ni mtu kufanya kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe ufanye yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha na uache Mwenyezi Mungu aliyokukataza. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, almuttaqun, Abdullah ibn Abbas asema almuttaqun, yani wacha Mungu, alladhina yahdharun min Allah wa uqubatihi, ni wale wanaojiwekea hadhari, wanaokuwa na tahadhari na Mungu na adhabu yake, yani wana hadhari ya kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuja mtu akamuuliza nini maana ya taqwa, na hapa alitoa mfano mzuri kabisa, mfano ambao unaingia kwenye akili ya mtu na unaumpa ufahamu ulio sawa. Alimwambia, ulishawahi kutembea katika ardhi iliyojaa miba? Alimuuliza hiyo swali, ulishawahi kutembea katika ardhi iliyojaa miba? Akamwambia ndiyo. Akamwambia ulifanyaje? Akamwambia nilikuwa na hadhari, nikitazama mguu wangu wapi nitaukanyaga, wapi nitaweka mguu wangu na wapi nitakwepa nisiweke mguu wangu, kuogopa ile miba isije ikanidunga, na nguo yangu nikaifunga juu ili yale nyasi zile na nini zisishike kwenye nguo yangu. Akamwambia huwa taqwa. Hiyo ndio maana ya taqwa, yaani wewe kuishi katika hii dunia na hadhari, kuwa kila unalotaka kulifanya basi unatazama kwanza, hali hili ninalolifanya likoje kwangu mimi Muislamu kulingana na dini Mwenyezi Mungu aliyoniletea ya Uislamu, hal huwa haramu? Nikiona kwamba ni haramu naepuka. Kwa hivyo hii ndio maana ya takwa, yaani unakuwa na kinga wewe usianguke katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Abdullah bin Mas'ud asema ittaqullaha haqqa tuqatihi, yeye asema qal an yuta' fala yu'sa, ni Mwenyezi Mungu atiiwe asiasiwe, ni Mwenyezi Mungu atiiwe asiasiwe. Wa yudhkar fala yunsa, akumbukwe na asisahuliwe. Wa yushkar fala yukfar, ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala na asikufuriwe. Fahris ya akhi alkarim ala taqwa Allah fahuwa subhanahu ahlan yukhsha wa yujal. Kuwa na pupa ndugu yangu, ushikamane na hili jambo la takwa, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahili kuogopewa na kuheshimiwa na kutukuzwa. Fattaqwa ja'ala an-nafs fi wiqaya, ni kuijalia nafsi yako katika kinga, saa zote unaikinga. An yajidaka Allahu fi mawadhi'i at-ta'a la, Mungu akupate maeneo ambayo ni ya kumtii yeye, wayaftaqidak, na akukose Mungu fi kulli mawadhi'i al-ma'siyah, akukose maeneo yote ambayo ni ya kumasi yeye. Kwa hivyo takwa ismun jami'un Li ta'ati llah, ni neno ambalo limekusanya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ismun jami'un li ta'ati llah wal 'amalu biha fima amara au naha, ni kufanyia kazi amri za Mwenyezi Mungu kwenye yale aliyoamrisha ama yale aliyoyakataza. Miftah alkhair, taqwa ndio ufunguo wa khairi zote za dunia na kesho ya akhira, na ndiyo nembo ama inwan ya furaha ya mwanadamu katika maisha yake ya dunia na ya kesho akhira. Na mja kumwogopa Mola wake ndiyo kujitafutia salama kwake duniani na kesho akhira. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Hiyo ni taarifu fupi ya baadhi ya wema waliotangulia kuhusu taqwa Allah na lugha na kilimo. Nafikiri itakuwa tumefahamu tukisema taqwa Allah, hata kama nitatafsiri kusema ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, japo maana ya kumwogopa Mungu inaingia maana hiyo ya taqwa Allah, lakini sio maana halisi, kwa sababu maana halisi zaidi ni mapenzi hata kuliko kuogopa. Siku zote wewe unapofanya ulioamrishwa na Mungu na ukaacha aliyokukataza Mungu, wewe huwa umempenda Mungu wako, wewe huwa umempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unayempenda basi na hofu lazima iwepo, kwa sababu ukimpenda mtu siku zote huwa una hofu ya kuwa mapenzi yale yasikatike, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu haogopewi kama kuogopewa anayekimbiwa, maana Mungu hukimbiliwa na hakimbiwi. Ni vitu viwili tofauti, kumkimbia mtu na kumkimbilia mtu. La malja lana min Allah illa ilayhi. Mwenyezi Mungu hakimbiwi, bali Mwenyezi Mungu hukimbiliwa. Na kumkimbilia mtu ni yule ambaye yeye ataka kupendwa na yeye ametangulia kutupenda, yeye ametangulia kutupa, ametangulia kutusamehe, na huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujamuomba msamaha, yeye tayari amekusamehe. Hujamlilia shida yako, yeye tayari ameshakupa. Hujataka kutatuliwa matatizo, yeye tayari ameshakutatulia. Na ndio utaona katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kadri mwanadamu anapojileta kwa Allah, basi Mungu yuajileta karibu zaidi na yeye kuliko yeye anapojileta kwa Mungu wake. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. Yani wewe ukijileta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shubiri, Mwenyezi Mungu yujileta kwako dhiraa. Wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. Ukija kwa kiasi cha dhiraa kimoja, yeye anakuja kwa ufupi ni kuwa wewe unapomwendea Mwenyezi Mungu kwa kadri unavyomwendea yeye yukujia kwa haraka zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi bila sisi kumuomba Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ametufanya sisi ni Waislamu, na hakuna mtu aliyesema nataka kufanywa Muislamu kati ya wanadamu idadi yake haipungui bilioni 7. Akawafanya Waislamu ni 1.8 billion, na mimi ikiwa ni miongoni, lakini kuna makufar, kuna ahlul kitab wamejazana, kuna wanaoabudu moto, kuna wanaoabudu mawe, wote hawa ni wanadamu katika hii dunia. Bali kuna watu 5 milioni la yaarifuna Allah aslan, hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe na mimi tumekuwa ni Waislamu, ukiuliza ilikuwaje kuwaje hujui. Hadha ikhtiyaruhu azza wa jalla. Bali neema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hutufanyia mazuri mengi tu bila sisi kutaka hilo kwake. Ndugu zangu, kina nani wacha Mungu? Narejelea tena kwamba hatuzungumzi wacha Mungu eti ni watu twawaeleza tutake kuwajua. Tunazungumza wacha Mungu ni kina nani, ili tujijue sisi tuko katika watu hao au sisi hatuko. Na nitasoma Qur'ani nieleze ndani ya Qur'ani, kwa sababu hakuna anayewajua wacha Mungu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal hata yule anayejitangaza kwa yeye ni mcha Mungu, hiyo ni dalili ya urongo wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanya hilo aliposema kwenye Qur'ani, wala tuzakku anfusakum, musijitakase, yani musijifanye nyinyi ni wasafi. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, Allah yeye ndiye anayemjua. Kwa hivyo nani anayewajua wacha Mungu zaidi ya Allah? Hakuna. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowajua aliyowaumba? Yeye ndiye aliyetuumba sisi na yeye ndiye aliyetupa nyoyo sisi, yeye ndiye anawafahamu waja wake. Kwa hivyo yeye ndiye Allah peke yake anaweza kujua wacha Mungu ni kina nani, kisha atawaeleza Kwenye Qur'ani zile sifa zao, alafu sisi tutajijazia wenyewe kuwa sisi tuko katika hao au sisi hatuko katika hao. Na lengo, ndugu zangu, ni tujirekebishe. Lengo ni kwamba tujitahidi na sisi tuwe katika hao wacha Mungu, kwa sababu bila ya sisi kuwa katika wacha Mungu hatutaweza kufaulu la katika dunia yetu wala katika akhira yetu. Angalia mwezi mtukufu Ramadhani imefungamanisha na takwa. Sisi tumeletewa ibada ya saum, lengo ni hilo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Wacha Mungu wale ambao tumewaeleza sasa hivi nyuma na mtawafahamu tuliwakusudia kina nani, lakini acheni niendelee kueleza au kuzungumza lile ambalo limezoeleka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anawaeleza. Tutaanza na ayat zilizo katika sura Ali Imran aya 133 mpaka 136. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Allah subhanahu wa ta'ala sema, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, uendeeni kwa haraka msamaha wa Mola wenu. Nini maana ukimbilieni msamaha? Msamaha uko wapi? Kwa lugha nyingine, fanyeni yatakayosababisha msamehewe, ndio maana yake. Au ombeni msamaha kwenye kila makosa mnayoyafanya, bal ombeni msamaha baada ya kila jema mnalofanya. Hata baada ya kufanya amali salih, astaghfir, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu katika kuyafanya hayo mazuri pia unaweza ukakosea ndani na kujua. Unaweza ukafanya jema ikakujia nafsi ikakuzungumzisha kwamba wewe ni mwema, tayari hiyo ni dhambi. Au ikakujia kwamba watu wanisifu, tayari hiyo ni dhambi. Kwa hivyo wewe unaweza ukafanya amal dhahiri yake ni salih, lakini ndani ikawa ina shawaib, ina makosa makosa na madoa madoa, na ndio tukatakiwa sisi hata baada ya kufanya mazuri tulete istighfar. Mtume wetu Muhammad yeye ni daia, salawatu rabbi wasalamu alayhi, yeye ni daia, yeye amejitolea umri wake kulingania watu kwa Allah. Yeye amefanya ambayo hajafanya mwingine, yeye amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yomwamrisha amuombe msamaha. Idha jaa nasrullah wal fath, takapokuja nusra ya Mungu na ukombozi, yani ukombozi wa Maka. Na nyote mnaweza mkaangalia kile kipindi kabla ya hapo, kaingia vita vingapi, watu wangapi wamekwenda mbele za haki kupitia kutetea hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jihad iliyokabir Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana na kufar sababu ya hii dini. Lakini angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya hapo anamwambia nini? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hadhi juhud ya da'wa aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia nini?
Fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir, msabbih Mola wako na umuombe msamaha. Baada ya juhudi yote hiyo, baada ya da'wa, baada ya a'mal, baada ya jihad, anamwambia fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia, yenye hebu kaeni mzingatie baada sala. Sisi tukimaliza kuswali na hapo ndo tutapachika pale kidogo kurekebisha baadhi ya watu. Mtu akishakutoa salamu anasema alhamdulillah, si mahali pa kusema alhamdulillah hapa. Mtume wetu amefundisha baada sala useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kweli umeswali na ile swala ni ya Mungu, lakini ndani inaweza kuwa kuna makosa mengi yametokea na wewe hujui, na ndio maana ikawa tukimaliza sala tunatakiwa kusema astaghfirullah mara tatu. Na haya ni mafundisho ya mwalimu wetu aliyetufundisha kuswali. Kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, sema astaghfirullah, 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 wala sio alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Kimbilieni pepo, fanyeni mambo ya kuwapelekeni peponi. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa adhim, ni chance kubwa hii ya mtu kufanya yale ya kumpeleka peponi. Ile himma ulionayo na ile moral na ile hamasa ya kufanya mazuri huipati mwezi mwingine zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ni mtu afaa apatilize. Ndio Mwenyezi Mungu asema wasari'u, sari'u ila madha, ila maghfirati min rabbikum wa janna, fanyeni matendo hususan katika shahr ambayo futihat abwabul jinan, milango ya janna imefunguliwa. Hivyo kimbilieni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani siku 30 hizi fanya juhudi ukimbilie, ufanye mazuri, sababu huenda ikawa hii Ramadhani ya akhir fursa yako katika maisha, huenda hii ni Ramadhani yako ya mwisho. Kwa hiyo patiliza, angalia fursa nyingine. Milango ya janna imefungwa khalas, milango ya moto imefungwa, yani hakuna watu kufanya ya kuingizwa motoni, na ya pepo imefunguliwa. Na mashetani wale ambao ndio wanaotushawishi sisi na changamoto kubwa kwenye kufanya amali, hata wao pia wamefungwa. Yani imebaki sasa ni wewe, kadri utakavyokimbia na kadri utakavyoweza kukusanya zile kheri nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fursa ambayo huipati katika miezi mingine. Mwenyezi Mungu aendelee, anasema pepo gani hiyo? Janna ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Ndugu zangu, pepo ni kubwa, ni pana sana. Maanake upana wake peke yake Mwenyezi Mungu ametusifia ni mbingu na ardhi. Hajaeleza urefu wake wala hajaeleza iko vipi juu yake, lakini kaeleza upana peke yake, zikichanganywa mbingu zote na ardhi zote ndiyo janna. Bimaana namna mtakavyokuwa wengi pepo itawatoshea. Ni kubwa, lakini uiddat lilmuttaqin, imetayarishwa, imeandaliwa. Na katika lugha ya Kiarabu uiddat si tu kuwa yani iko tayari, yani imeandaliwa vilivyo ipasavyo, yani ina kila wanachokihitaji wanadamu. Fiha ma tashtahi anfusukum, yani katika hiyo janna kuna kila ambacho nafsi zenu zitatamani. Iko zaidi ya hiyo kwamba uko mahali kila nafsi yako kinachotamani utakipata. Hiyo peke yake inatosha kwamba ni mahali yafaa watu wakimbilie. Kila mnachokiitisha mtakipata, kila kitakachotamani nafsi zenu mtakipata. Uiddat lilmuttaqin, iko tayari imeandaliwa kwa ajili ya wamchao Mungu. Tayib, ya wamchao Mungu ni kina nani? Ndio sasa hivi tuanza kueleza zile alama zao, na kila mtu awe tayari kusikiliza. Allah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuko katika hizi alama zitakazotajwa na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye anayewajua wacha Mungu. Hapa huna haja wewe ya kutaka kujieleza wewe ni mcha Mungu au si mcha Mungu, na ukisha kujijua Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat. Wala kamwe si sifa ya wacha Mungu kujieleza kuwa wao ni wacha Mungu. Narejelea haya maneno, si katika sifa za wacha Mungu kujieleza kwa wao ni wacha Mungu, si katika sifa zao, bali yule mcha Mungu wa kikweli huwa hapendi kujitangaza, hadha bainahu wa baina Allah azza wa jalla. Bali mcha Mungu wa kikweli yuwajituhumu daima kwamba yeye si mcha Mungu, pamoja na raja kubwa alionao kwa Mola wake, lakini ana na hofu vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika alama zao, ameanza na kusema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wanaotoa mali yao katika dhurufu zote za kimaisha, wanatoa kwenye wepesi na uzito. Na hapa kuna wakfu, tueleze ili watu wapate kufahamu. Hapa Mungu ameeleza sifa za wacha Mungu kuwa ni watu wenye kutoa. Kinyume cha kutoa ni bukhli, ni ubakhili, kwa mtu hatoi. Kinachowapelekea wacha Mungu kutoa ni nini? Mungu ameeleza kwenye Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Qur'ani ni kitabu hakina shaka, ni uongofu kwa wamchao Mungu, wale wenye kuamini ghaib. Si rahisi mtu atoe 1 million fi sabilillahi ikiwa yeye hana imani kwamba atakwenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo sifa za wacha Mungu ni kutoa bila ya kuangalia hali yake. Yaani kutoa kwa mtu mcha Mungu haiendani na hali yake ilivyo, kwa yeye anacho au yeye ni tajiri ama yeye ni mfanyabiashara. Yeye yuatoa, huwa yuhibbu, anapenda sifa ya kutoa. Kwa hivyo anatoa katika dhurufu zote, anacho kingi anatoa, hana hata kidogo anatoa. Yaani kutoa kwake haiendani na hali yake. Usidhanie mtu akiwa kwenye hali fulani ni bakhili, hali yake ikibadilika atatoa. Kama mtu ikiwa hali yake ni ya kawaida hatoi, kesho akipata pesa atakuwa vile vile hatoi, kwa sababu sifa ya kutoa si mtu kupata kingi. Hata kama ana kidogo yuatoa. Ukimwona mtu Afrika hatoi, usiseme akipata kazi Uarabuni atatoa, ama akienda uzunguni sasa atatoa bwana, unajua yuko UK sasa ama yuko Amerika kule, mashallah pesa nyingi. Aliyebakhili hata visiwani kule atakuwa bakhili hata akiwa Ulaya, na mtoaji hata akiwa kwenye kisiwa ataendelea kutoa kwa kile anachopata. Samaki wawili atamtoa mmoja ampe mwenzake. Ana shilingi 100 anaweza kuigawa ile 50 akampa mwenzake, akabaki na 50 mfukoni. Na bakhili hata akawa na milioni 20 hawezi kutoa hata milioni 1 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa kila mmoja anaweza kujipima yeye nafsi yake yuko wapi kwenye masala haya ya kutoa. Je, yeye nafsi yake yapenda? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ajwad an-nas, alikuwa ni mtoaji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwad ma yakun fi Ramadan, na alikuwa akitoa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya, sasa nenda ukamsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu watueleza alikuwa nani, milionea? Mtume alikuwa ni mtoaji wa watu wote, akipenda kutoa, kana yunfiq. Wengine wasema kutoa kwake utafikiri kasi ya kutoa kama upepo vile, anatoa tu, anatoa. Ni kwa sababu hii ndio sifa ya wacha Mungu. Yeye anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Na sisi wanadamu tunaweza kutoa mahali ambapo tunaona tuweza kulipwa kwa haraka, yaani kwamba ile kutoa yako isiende bure, unaweza ukatoa. Nikikujia na deal sasa hivi nikwambia shekhe, nipe milioni 1, kuna deal tutaifanya leo leo mpaka jioni utapata milioni 1 faida, wallahi utatoa. Na ukiwa una 500,000 utakwenda kukopa 500,000 kwa mwenzako, jioni nitakurejeshea. Lakini ukiambiwa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, hutoi.
Imanu billahi wa bilghaib dhaif, ile imani yako kwa Allah. Wewe waona mimi nitoe milioni 1, kisha ustadh uniambie nitoe milioni 1 hapa kuna nini bwana? Hii nataka kukupeleka, kuna msikiti mmoja kule kwa hauna carpet, nataka twende tu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa inshallah. Lini? Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa inshallah baada al-maut. Sasa nafsi yako itakwambia mimi nitoe milioni 1 nikae nife siku ya kiyama ndio nilipwe. Story gani? Hata kama useme za watu, lakini nafsi yako itakwambia yani. Basi ikiwa ni mtu labda aliyekwambia umuone haya kwenye ile milioni 1, utatoa kama shilingi 1000, unaambia sadaka yangu hii. Kwa mwenye milioni kutoa shilingi 1000 ni dalili ya ubakhili wake. Mwenyezi Mungu aongoze watu na yote, na sisi sote Mungu atutoe katika sifa hii. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, wale watakaoepushwa na sifa hii ya ubakhili hao ndio watakao faulu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, sifa ya kwanza ya wacha Mungu ameeleza kwamba ni watu wenye kutoa. Tuje katika mujtamaa wetu leo, nataka kuzungumza reality kidogo, mambo yalivyo katika mujtamaa wetu. Kuna sifa sisi huziona ni za wacha Mungu, bali tuweza kuondoshea watu sifa hii kwa kule kuwa wao wamiliki. Yaani mtu kwa kiasi anachomiliki pesa kikwetu huku tayari hilo kwake ni tuhuma kwamba huyu hawezi kuwa mcha Mungu kwa sababu huyu hana pesa. Hivyo katika mujtamaa wetu wacha Mungu mara nyingi ni watu maskini. Lazima turekebishe hii, sio kama unielewa. Mujtamaa tuliokulia sisi twaubandika umaskini na takwa, yaani ucha Mungu na umaskini ni mtu na ndugu yake. Kama wewe Mungu amekumiliki, amekupa pesa nyingi, wewe uko mbali na ucha Mungu, huwezi kuwa mcha Mungu wewe kumbe una pesa. Usiniangalie kwa kustaajabu, nazungumza kitu mambo yako ambayo mimi naishi katika huu mujtamaa na nayaona. Kwa kiasi utakapokuwa wewe ni mtu maskini, inaonekania uko karibu na takwa zaidi kuliko kuwa uko mbali na umaskini. Kila ukiwa wewe tajiri, watu wanakuona wewe takwa, uko mbali na takwa. Sio tumeelewana? Yule kama na takwa angeendesha Range Rover, ni takwa gani ile? Kwa sababu kwenye picture tuliofunzwa kutoka wadogo na kwenye vichwa vyetu, mcha Mungu ni mtu ndarandara, maskini, kanzu ya kupasuka, kofia, yuala ndizi barabarani, ni hivyo yani. Kakaa kwenye pembe ya msikiti, hatoki, hafanyi kazi, mvivu. Hiyo ndio picha sisi tuko nayo. Yule ndiye mcha Mungu. Sasa yule mwendeni mtafute dua kwake. Sisi hatutaki dua, tunataka kujengewa msikiti. Hao mnataka kujenga msikiti, basi nendeni kwa matajiri wenu. Hatujui kuwa haina mafungamano kuwa mtu ana pesa nyingi au ana pesa kidogo na takwa. Haina mafungamano. Mafungamano ni amali yake. Una pesa nyingi, je, watoa? Una pesa kidogo, je, watoa? Hapo ndo tutamjaji mtu au mtu mwenyewe anaweza kujibu. Lakini tusitafsiri watu sisi tukawaepusha na ucha Mungu eti kwa sababu ya utajiri wao, au tukawaepusha au tukawaweka karibu na ucha Mungu kwa sababu ya umaskini wao. Lazima hilo tulirekebishe. Amali nyingi ambazo labda ukizifanya zaweza kuchangia wewe uwe mcha Mungu ni amali zahitaji mali. Leo ukitaka kwenda kufanya umra, waambiwa mfano mtu kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kama aliyefanya haji tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama huna pesa utakwendaje? Man bana, mwenye kumjengea Mungu nyumba katika hii ardhi, bana Allahu lahu qasran fil janna, Mungu atamjengea nyumba peponi. Je, kwa mtu maskini hana kitu, ataraji kupata hilo? Atajenga vipi msikiti na hana kitu? Ama kwa sababu ya uchamungu wake tu na tasbihi zake atatia dua tu, yani kwa macho msikiti umesimama, sio? Msikiti haujengi kwa macho, msikiti utaka pesa. Unaweza mkaniambia, Sheikh, usiseme hayo maneno bwana, mcha Mungu bwana akitaka aweza kujenga msikiti Sheikh kwa dua peke yake. Mnajua sisi huchanganya mambo saa nyingine. Kuna karamati ambazo labda ni kitu yani nadir jiddan, sio kitu ya kutokea kawaida, tukafanya ndio asli sisi, tukafanya ndio asli, kisha hupelekea tukazungumza maneno wengine wakatutuhumu. Wewe uniambia sasa gari yangu pale imemalizika petroli, kuna wali mmoja hapa ukiingia akisema bismillah itawaka. Haiwaki, itawaka vipi? Si kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu, Mwenyezi Mungu na mpangilio wa Mwenyezi Mungu, yani inakwenda, sunna za Mungu zinakwenda vile vile Mungu alivyozipanga. Ni uoe uzae mtoto.
Ukiniambia mbona Mariamu alipata mtoto, nitakwambia ile ni muujiza, ile si kawaida. Na naweza kukujibu hapo hapo kama ni muujiza. Mariamu yule aliyeweza kupewa mtoto bila ya mume, au wakati wajifungua alitaka tende, mbona zikushuka zile tende? Alimwambia nini? Wahuzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Kuna wakati mtu huhitaji usaidizi zaidi ya mwanamke akiwa yuko katika mahadhi, kwenye uchungu atakapozaa, si ndio pale zaidi alipokuwa ni msichana. Kullama dakhala alaiha Zakaria wajada rizqan, alimpata Mama Maryam ana matunda anakula tena ambayo hayapatikaniwi katika siku zile. Amwambia anna laki hadha, qalat hi min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Ile ilikuwa ni muujiza. Lakini tukija kwenye maisha ya kawaida, aliambiwa atingishe ule mtende ndio tende zianguke. Tena wakati ule alikuwa na haja zaidi ya tende zianguke zenyewe, kwa sababu ilikuwa katika hali ngumu, hali nzito, hali ya kujifungua. Twafundishwa sisi kwamba tusitake kufanya kila kitu miujiza. Ucha Mungu haumgeuzi mwanadamu kubadilika kuwa ni mtu mwingine, utabaki ni vile vile mwanadamu, na wewe utafanya kama vile watu wanavyofanya. Utafanya kazi upate mshahara, upate pesa, oa upate mtoto uzae. Tumeelewana? Jifundishe kuogelea upate kuokoka baharini, lakini sio wewe. Sisi tutaruka sote baharini, yule mcha Mungu ataokoka. Ambaye ataokoka ni ajua kuogelea, ambaye hajui kuogelea atakufa. Kisha siku ya Kiyama kila mmoja atafufuliwa na amali yake. Mcha Mungu atakuwa ni wa kwanza labda kuingia janna, kwa sababu kafa baharini na pengine atapata shahada. Lakini usiseme atakayeokoka ni mcha Mungu, yeye atatia dua tu basi, atakuja mtu na kisara amchukue. Akitaka Mungu anaweza kuokoka, lakini sio nidhamu ya Mungu hiyo, sio nidhamu ya Allah. Nidhamu ya Allah ni kwamba baharini jifundishe kuogelea, hujui kuogelea utakufa. Hii ndio nidhamu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mtu akiokoka, hiyo ni muujiza yake Mungu ametaka, lakini sio kawaida. Tumeelewana jamani? Nakumbuka siku moja tulitolewa kisa shekhe mmoja msikitini alikuwa akifundisha watu kwamba wewe ukiwa mcha Mungu basi baharini kule wewe wenzako wote utawashinda. Wewe utapiga bismillah, utapanda sufuria yako. Akawasema kwa kisa kwamba kuna mcha Mungu mmoja alikuwa yeye akaenda kule, ile sufuria yake kubebea samaki ile kuingia pale ndani ile, akipiga bismillah hayuko, yuko zake baharini kule, atavua samaki wake bismillah, sharudi. Sasa wale wakija wote ustaajabu kumuona huyu bwana, tumeondoka pamoja, kwanza hatumuoni wakaondoka na nini, lakini tukirudi ana samaki wakubwa wakubwa. Sheikh awauliza wanafunzi wake akamwambia kwamba yule bwana alikuwa yeye akileta dhikri, akitaja alikuwa ni wali. Tumeelewana? Wanafunzi wakamwambia basi ustadhi, sisi tuende siku moja baharini pamoja tujaribu, pengine hasa khair. Ya Sheikh ajua 100% hawezi, ajua zile ni story tu eh? Kutowavunja wanafunzi wake wakaenda pamoja baharini. Yeye kule akiwasisitiza kwa lazima, lakini uamini. Sasa yeye akiingiza mguu baharini, atembea kwenye maji, watu wameingia kwenye sufuria na wakaenda zao baharini kule sufuria tukapeleka na kabu. Sasa ustadhi, wewe mbona tena? Akamwambia siamini, imani yangu dhaifu. Akamwambia yule ndio waeleze ilikuwa imani yake kawi. Huku ni kutaka kuharibu watu na watoto wetu fikra. Tuwafundisheni watu sunna za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo hazibadiliki. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Oa upate mtoto, huoi huzai. Tumeelewana jamani? Ya Mungu mwachieni. Unaweza kuwa wewe uko kamili na ukaoa, Mungu kama hataki kupata mtoto hupate mtoto. Kila kitu tunajua ni uwezo wa Allah, lakini mwanadamu atakiwa afanye ile sababu. Kwa hivyo nilikuwa tu nataka kurekebisha hapa kuwa tusifungamanishe kumiliki kwa mtu na kutomiliki na ucha Mungu, kwamba wewe uko na pesa nyingi basi huwezi kuwa mcha Mungu. Isitoshe, masahaba wa Mtume ridwanullah alayhi, wengi wetu hatusomi historia zao, lakini wengi twawajua wale sita waliobashiriwa janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna masahaba 10 walibashiriwa janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa al-ashara al-mubashirina bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, akiwa ni Abu Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali wa Sa'd wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf wa Talha bin Ubaidillah wa Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah. Nani nikumbusha mwisho? Abu Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali Ubaida Amir ibn al-Jarrah, fi wahid. Naam, Talha nimemtaja. Naam, Abd Zubair bin al-Awwam, Zubair bin al-Awwam. Hawa mabashiri wa janna, hawa mabashiri wa janna sita kati yao walikuwa ni top millionaire kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mabashiri wa janna hata hawajakufa. Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Abdurrahman bin Auf wa Talha bin Ubaidillah wa Sa'd bin Abi Waqqas. Haula aghniya. Uthman peke yake anapeleka jeshi, kusafirisha jeshi ni mchezo. Msikia Mwamerika sangine ni walia sema pesa zake zote zimeisha Iraq, millions. Uthman bin Affan jeshi zima alipeleka Tabuk kwa mfuko wake, gharama za silaha, gharama za farasi, gharama za ngamia, gharama za watu kwenda mpaka kurudi, kuangalia familia zao, kila kitu, jeshi zima. Hadha ghani. Sasa kama vipimo hivi vyetu, wewe wataka mcha Mungu awe ni mtu ndarandara na jikanzu, basi ingekuwa hakuna mwenye kwenda peponi, wale wote ingekuwa. Najaribu tu kurekebisha maneno, ndugu zangu, kulingana na wakati tukome hapa. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, hiyo ni alama ya kwanza ya wamchao Mungu, wale watu ambao wanatoa ni katika sifa za wacha Mungu. Fi sarra wadh-dharra, yani wakiwa kwenye wepesi au uzito, kwa sababu kutoa ni sifa yao, haijalishi wao wana kingi au wana kidogo, lakini wanatoa. Kila mmoja wetu leo akafanya hii tajruba, na ili tujirekebishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sifa ya ubakhili, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani alikuwa vipi? Alikuwa akitoa sana. Na wewe toa ndugu yangu, isipite siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ila utoe. Na hii ni ada, ukijizoezesha ada hii nzuri itaendelea, itaingia katika maisha yako, utakuwa huwezi kuishi bila ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukumbuke zile fadhila ambazo Mwenyezi